Mabadiliko ya tabia nchi limekamilika hii leo. Kongamano hilo lilifanyika Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa muda wa wiki 2 zilizopita, huku wahusika zaidi ya 285 wakihusika moja kwa moja na zaidi ya 600 wakishiriki kwa njia ya mtandao.
Katika matatizo yanayotatiza nchi za Afrika na zaidi ni pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Hili linatokana na vitendo vya wanadamu ambavyo husababisha hali hii ambayo ni hatari kwa ulimwengu mzima. Katika jitihada za kukomesha mabadiliko ya tabia nchi, shule ya Nairobi ya Summer School kwa ushirikiano na Chuo Kikuu cha Kenyatta iliandaa kongamano la kuhamasisha vijana kuhusu njia za kujiepusha na hali hii.
The aspect of this coming together in this summer school was all about to fight on climate justice, and indeed we've come with many resolutions for the 2 weeks we've been here. We've worked out through different modules that were discussed, and we anticipate that out of this summer school we're going to give a good resolution to our problems to climate change and climate justice.
Katika kongamano hilo, vijana walibainisha changamoto zinazokumba hali ya hewa katika mataifa tofauti duniani pamoja na kutafuta suluhu za changamoto hizo.
Climate justice needs urgent action through all the challenges we have. There is poverty-driven zones. We have all aspects of people suffering, people going angry, countries being declaring climate change as a problem, as a national disaster. And through all these challenges, we want to come together and find solutions.
Vijana walihimizwa kuchukua jukumu la kutunza mazingira bila kungoja mwelekeo, huku vijana zaidi 285 walioshiriki wakipokea vyeti vya kuhitimu katika mabadiliko ya tabia nchi.
The environment is not a is a collective responsibility of each and every person, not I myself alone, not you yourself alone, not our leaders themselves alone, but all across the divides and all each and every individual who is responsible on taking the mandate of the environment.
Akimwakilisha naibu kansela wa Chuo Kikuu cha Kenyatta, makamu wa naibu kansela Profesa Paul Okema aliwahimiza vijana kutunza mazingira na kuongeza kuwa Chuo Kikuu cha Kenyatta ki tayari kushirikiana na wadau katika sekta hiyo.
I must say that traditionally summer schools have been organized solely by institutions of higher learning. But we are witnessing a unique summer school that has been jointly organized by Kenyatta University as a higher institution of learning and JAPCA as a civil society organization.
Wanaharakati pia walitumia mwisho wa kongamano hilo kuhutubia wanahabari kuhusu hofu yao juu ya kusitisha kwa kongamano lao la 26 lililopangwa kufanyika Novemba mwaka huu.
We are deeply concerned by the calls to postpone COP26 scheduled to take place in Glasgow in November 2021. That would be the second year in a row that critical negotiations, decisions and action are put off.
Naibu wa Sekretari Mkuu wa Umoja wa Mataifa Daktari Amina Mohamed aliyehutubia kongamano hilo kwa njia ya mtandao aliwahakikishia wanaharakati kuwa Umoja wa Mataifa utawapa msaada kamili katika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. George Mapesa, Runinga ya KU.
Shukran sana George Mapesa kwa taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, hebu sasa tuone yanayojiri katika sekta ya afya ambapo kiongozi wa jamii ya Kimaasai nchini Kenya haoji.